Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zari the Boss Lady siku ya leo ameamua kuzungumzia hili sakata la mrembo Rita, namna ambavyo linaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia Zari ni mwanamke ambaye aliwahi kuwa na msanii Diamond Platnumz na walifanikiwa kupata watoto wawili. Hivyo basi huenda kuna mambo mengi sana ambayo Zari anayafahamu kuhusiana na huyu mrembo Rita. Kiufupi ukimwangalia ZUCHU mrembo Rita alikuja kumfahamu kile kipindi ambacho Mange Kimambi aliweza kuanika video pamoja na message wakiwa chumbani na msanii Diamond Platnumz, ndipo kipindi hicho hicho ZUCHU alimfahamu Rita. Lakini Zari the Boss Lady kuna namna fulani hivi siku ya leo, namna ambavyo ameamua kuzungumza kupitia katika ukurasa wake wa Snapchat, imeonekana wazi kwamba Zari anamfahamu vizuri kabisa huyu mrembo Rita. Msanii Diamond Platnumz hapo nyuma hakuwa na pesa kivile, lakini ule umaarufu wake ulimsababisha warembo wengi sana wakawa wanamshobokea, warembo wengi sana wakawa wanamtaka, wengi wakawa wanamDM, lakini pia wengine wakiwa wanamtafuta Diamond kwa tochi, wengine wakiwa wanatamani tu kulala naye ili mradi azae naye, kitu ambacho kilipelekea Zari kushindwana kabisa na msanii Diamond ni baada tu ya kuona Diamond ule umaarufu unamuendesha, superstar Diamond Platnumz ulikuwa unamuendesha kwa asilimia kubwa sana. Alikuwa anaona tayari ameshakuwa maarufu, basi ameshamaliza kila kitu, anakuwa na mrembo huyu anamwacha, anakuwa na mrembo huyu anamwacha. Zari akaona ya nini mimi nije kuharibika, ya nini nije kupata maradhi ya uzeeni, akaamua kuachana na msanii Diamond Platnumz na kuendelea na maisha mengine. Lakini baada tu ya kuona ili sakata la Rita linaendelea kutrend mitandaoni, ameamua kuzungumza yeye kama Zari the Boss Lady. Kama ambavyo tunafahamu Zari na msanii Diamond tayari hawa ni mtu na mzazi mwenzake, kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitaharibika endapo Zari ataamua kuzungumzia hili swala. Kwanza kabisa Zari the Boss Lady ameamua kuzungumza na kudai kwamba ameona kitu ambacho kinaendelea mitandaoni kuhusiana na Rita, na kitu ambacho ameamua kukizungumza, amedai huyu Rita pamoja na msanii Diamond walianza zamani sana, walianza nyuma. Na Zari anakuambia kipindi Rita amekutana na Diamond ni kipindi ambacho yeye alikuwa na msanii Diamond Platnumz. Anakuambia wameshakaa na msanii Diamond kwa takribani miaka 2, anakuja kufahamu Diamond na mambo mengi huko nje. Na Zari anakuambia katika simu ya Diamond aliwahi kumkuta huyo Rita, aliwahi kuona picha zake, lakini pia aliwahi kuona namna ambavyo alikuwa wanawasiliana na mwanaume wake. Na Zari anakuambia kwa kipindi hicho hakuwa na sababu yoyote wala maana ya kubishana na watoto wadogo mitandaoni. Zari anakuambia mimi ni mtu mzima na kipindi hicho nikaamua kupotezea. Lakini kwa sasa hivi Zari anakuambia kitu ambacho Rita ameamua kuja kumfanyia ZUCHU sio kwamba eti Rita labda anamtamani ZUCHU ile nafasi yake. Rita anaona Diamond amempotezea muda kwa muda mrefu sana. Lakini pia ukiangalia Diamond amemchezea Rita kwa muda sana. Sasa tangu kile kipindi cha Zari mpaka leo hii ni muda gani? Kipindi hicho hata ZUCHU mwenyewe bado alikuwa hajaingia katika record label ya WCB Wasafi. Rita alikuwa na msanii Diamond Platnumz, na unaambiwa Rita sio kwamba ni mdogo. Zari anakuambia Rita ni mkubwa, lakini tu mara nyingi sana anadanganya miaka yake huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zari anakuambia kipindi hicho Rita penzi lilikuwa limekaa vizuri kabisa kwa Diamond, na ilifikia hatua mpaka Diamond anamdanganya kwamba nitakuoa, mambo kama hayo, na Rita akawa anamwamini tu, na mpaka hichi kipindi cha ZUCHU bado Rita alikuwa anafichwa. Diamond alikuwa atamani kabisa Rita aweze kuwekwa mitandaoni au kuthibitisha kwamba yeye ana mpenzi ambaye anaitwa Rita. Lakini baadaye Zari alipoachana na Diamond, Zari anakuambia akaona kama vile Rita alikuwa yupo serious sana kwa Diamond, lakini bado Diamond alikuwa hayupo serious kwa Rita. Sasa baadaye Diamond Platnumz ikaenda ikaenda ikaenda, basi akawa tu anamdanganya Rita, nitakuoa nitakuoa. Rita baadaye wakaja wakafanya video na Diamond, akawa video vixen katika ngoma ya Diamond. Baadaye tukaja tukaona ndo kama hivi Diamond akaanzisha mahusiano na ZUCHU. Rita yeye yupo tu, yupo kama mchepuko tu, Diamond anamchezea. Huenda Diamond alikuwa tu anampenda mwanamke wa kuenjoy naye kama Rita, lakini hana mapenzi naye ya dhati. Na ndicho kitu ambacho Zari amekizungumza kwamba Rita aliwekwa kama chombo tu cha starehe na msanii Diamond, na wala sio kwamba eti ni kwa malengo kama hivyo ambavyo ZUCHU amewekwa yeye ni wa malengo, lakini kwa mwanamke wa starehe basi ni Rita. Na kitu ambacho Zari amekizungumza, amempatia tu ushauri wa bure ZUCHU. Kama ZUCHU anajielewa na anajitambua, basi aamue kuachana tu na huyo mtoto, kwa sababu huyo RITHA kwa asilimia kubwa sana hawezi kuachana na DIAMOND. Wametoka mbali sana, wanajuana muda mrefu sana na kwa kipindi kirefu. RITHA bado anaendelea kung'ang'ania haki yake, hatujajua ataipata lini, lakini RITHA ameendelea kumng'ang'ania DIAMOND mpaka leo hii kwa sababu tu anajua DIAMOND amempotezea muda wake mwingi sana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.